Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa mimi pamoja na watoto wako hawa wa kike na wa kiume katika siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Baba yetu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa nguvu zako ambazo zimekuwa juu yetu usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Katika jina la Yesu Kristo, sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Na kwa nguvu zako hizo Baba tumekuwa hivi tulivyo. Mkono wako wa neema haukutuacha. Mkono wako wenye nguvu umetupigania, mkono wako wenye fadhili umetujalia neema ya kuwa wazima katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatuwezeshe tena siku nzuri ya leo tunapoenda kukutumikia. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu utangulie mbele yetu. Ninamdhabihu mtoto wako huyo kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tunapoenda kujidhabihu pamoja, kulitumikia kusudi lako na kutafuta uso wako Baba, ninaomba ukatutumie tena kwa mapenzi yako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatutumie Bwana mwa Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutujalia neema ya kwenda kulitumikia kusudi lako kwa uaminifu. Turehemu Baba yetu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba utuoshe, ninaomba Bwana utusafishe. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu utuoshe kwa damu yako, tusafishe kwa damu yako. Baba, ninaomba utuoshe kwa damu yako takatifu katika roho, nafsi na katika miili yetu. Baba, uhimidiwe wewe Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo mazuri, mawazo ya kutupa tumaini katika siku zetu hizi za siku za mwisho. Na Roho Mtakatifu, leo tena tunapoenda kukutumikia, tunaomba neema yako Baba ikawe juu yetu, wewe ukatuhudumie, wewe ukatufadhili, wewe ukatutumie Bwana katika mapenzi yako. Na ninanyenyekea chini ya mkono wako leo dali Bwana, ninakusihi Mungu wangu na Baba yangu, wewe ukapate kututangulia sasa. Karibu Roho Mtakatifu, kanene nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe ambaye jana tuliongozana pamoja katika sehemu ya maombi ya weekendi, na jana ilikuwa siku nyingine ya Ijumaa, na kama ilivyo ada, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili ni siku tatu ambazo huwa tunazitumia kwa kweli kutafuta uso wa Mungu kwa maombi yetu ya kufunga, tukimlingana Bwana. Na tumekuwa tukijifunza pamoja somo muhimu sana kwa habari ya kuonekaniwa na Mungu, kutokewa na Mungu. Tumekuwa tukijifunza pamoja nawe kwamba kwa asili Mungu anataka kututokea kila siku. Nadhani tuko na mazingira fulani fulani ambayo tukiyatengeneza, Mungu yuko tayari kututokea kila siku. Yuko tayari mpendwa wangu. Yuko tayari kututokea kila siku kwa kadiri ya neema ya Mungu tunapoendelea kujidhabihu kwa uaminifu kabisa katika maisha haya ya hapa duniani. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza na wewe namna mbalimbali ya kumtengenezea Mungu mazingira ili aweze kutuonekania. Na leo ninataka nizungumze kitu hiki kwamba mwili ambao haujasulubiwa msalabani pa Yesu siku zote huwa ni lango la mapepo kutushambulia. Mwili ambao haujasulubiwa msalabani pa Yesu siku zote ni lango la pepo wachafu kutushambulia. Mathayo sura 24 mstari ule 15 mpaka wa 28 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni Ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zingalifupishwa, asingeliokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa na yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwako kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Nadhani hili ni neno la muhimu sana sana la kinabii kwa habari ya namna ambavyo tunapaswa kuufisha mwili wetu ili Kristo akapate kutamalaki. Nje ya hapo, mwili wa mwanadamu yeyote ambao haujasulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani huwa ni lango zuri sana la shetani. Na ninaweza nikakupa ushuhuda kabisa. Ninaweza nikakupa ushuhuda, mpendwa mwana wa Mungu, ushuhuda ambao ni dhahiri kabisa wa namna ambavyo unaweza ukakiona hiki kitu ambacho ninakizungumza kwenye makanisa yetu. Kwenye makanisa yetu tuna mkusanyiko wa wanawake na wanaume wengi, na ukichunguza ndani yake unaweza ukaona makundi ya watu ambao kwa kweli bado hawajiruhusu miili yao isulubiwe pamoja na Kristo pale msalabani. Kuna watu kabisa wanajinasibu wameokoka, lakini ukiangalia matendo yao unaona mpaka unajihurumia, mpaka wewe mwenyewe unaanza kujihurumia, ilikuwaje nikajikuta niko kwenye kanisa kama hili? Watu wako makanisani, lakini uzinzi na uasherati wao ndio machampioni. Watu wako makanisani, lakini ndio wanaoongoza kwa umbea, ndio wanaoongoza kwa uchonganishi, ndio wanaoongoza kwa unafiki. Kanisani wamo watu wa namna hiyo wengi tu, wamo ndani ya makanisa yetu wengi sana, mpendwa mwana wa Mungu. Sasa Paulo anasema, Bwana Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ulipo mzoga ndipo wanapokutanika tai. Ndugu, mwili ambao haujasulubiwa ni lango zuri sana la kuzimu ambalo adui huwa analitumia vizuri sana. Analitumia vizuri sana, mpendwa wangu. Na wakati mwingine linaweza likaja kama malaika wa nuru fulani, lakini ndani yake, ndugu, ni uharibifu usiokuwa wa kawaida. Ni uharibifu usiokuwa wa kawaida kwa sababu ziko nyakati ambazo zimekwisha kuandaliwa kwa ajili ya wanadamu watendao maovu ambao wataenda kuhukumiwa. Iko siku ambayo wameandaliwa. Iko siku, mpendwa mwana wa Mungu, siku hiyo inakuja, majira hayo yanakuja. Kwa hiyo ni kila mmoja wetu ni vizuri sana tukaweza kujiandaa. Bwana Yesu anazungumza kwa habari ya lile chukizo la uharibifu litakaposimama mahali patakatifu pa patakatifu. Mpendwa mwana wa Mungu, Nabii Danieli alikuwa na tafsiri ujumbe huu wa kinabii kwa ajili ya kizazi chetu hiki tunachokiishi, kwamba yatafika majira ambayo shetani ataitumia madhabahu kuharibu sifa nzuri ya wokovu. Ndiyo tafsiri yake, kwamba tutakapomuona shetani amekaa mzima mzima kwenye madhabahu ya Mungu, tunajua chukizo la nabii Danieli limekwisha kutimia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mmoja sasa aweze kuwa na utayari wa kumtumikia Yesu katika mazingira haya, ya kumtumikia Yesu kwenye majira haya tunayoyaishi. Lakini cha msingi ni kwamba kila mmoja anapaswa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu anazungumza namna ambavyo tusipokubali kujitoa, unaona kuna kitu kinapungua. Yeye alijitoa, yeye alijitoa, na sisi imetupasa kujitoa kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu. Sasa unaweza ukaona, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba mwili ambao haujasulubiwa ni lango zuri sana la kuzimu, ni lango zuri sana la pepo wachafu. Nadhani ndio maana ni muhimu Jumamosi ya leo tuchukue ombi hili mbele za Mungu, tumwambie Mungu, Tunakuja mbele zako kusulubisha miili yetu. Tunakuja mbele zako tusulubishe mawazo yetu. Mawazo yetu yaweze kukutii wewe Bwana. Mawazo yetu yaende kutembea katika maono ambayo Mungu aliye hai unayo. Nafikiri kuna umuhimu wa kuomba maombi haya. Ingawa wakati mwingine unaweza kuonekana kama ni mtu ambaye ni wa ajabu sana, lakini nakwambia miili yetu inahitaji kusulubishwa. Paulo kwenye Galatia 2:20 anasema, anazungumza kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, sio mimi ninaishi, bali Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Ni kutazamisha mtazamo huu mpendwa wa Mungu. Jumamosi ya leo tusipokubali miili yetu kusulubiwa, tusipokubali mawazo yetu kusulubiwa pamoja na Kristo, hatutaweza kutoka hapa tulipo. Miili yetu, mawazo yetu yanahitaji sana neema ya Mungu ya kusulubisha mawazo yetu yakaweza kumtii Kristo, ya kusulubisha miili yetu ikapata kumtii Yesu Kristo, ya kusulubisha maisha yetu tukaweza kumtii Bwana. Mungu anatamani kutuona tunakuja na product nzuri mbele za Mungu ya utumishi wetu. Tunaweza tukalinga naye mbele za Mungu. Tunaweza tukamwambia Bwana, kwa kweli tunahitaji neema yako katika majira haya na nyakati hizi. Lakini cha msingi ni kwamba Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, sio mimi ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Paulo anatoa tamko hili la kifo cha mwili huu wa asili wa dhambi. Maana yake ni nini? Mazingira ya kusulubiwa pamoja na Kristo lazima yafanyike kwenye maisha yetu ili tuweze kumwona Mungu akitutokea. Miili yetu hii yenye asili ya dhambi lazima ikubali kusulubishwa kwanza, ndipo tunapoweza kumwona Mungu akitutokea. Tukisulubiwa miili yetu, mawazo yetu yakisulubiwa pamoja na Kristo, miguu yetu ikisulubiwa pamoja na Kristo, tusiweze kuziendea dhambi, tusiende kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Miili yetu ikikubali kukaa magotini, tukasulubiwa pamoja na Kristo, tutaweza kuyaona matunda, mpendwa wangu. Tutaweza kuyaona matunda kwa namna ambayo utashangaa. Utashangaa ndugu. Paulo anasema si mimi ninaishi, bali Kristo ndiye anayeishi ndani yangu. Tangazo la namna hii kwa ajili ya kuukana huu mwili ili uweze kufa sio jambo rahisi. Naweza nikakueleza sio jambo rahisi. Kuukana mwili huu, kuukana mwili huu na mambo ambayo yamekuwa yakimkasirisha na kumhuzunisha Roho Mtakatifu, usifikiri ni jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwenye Wagalatia sura 5 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema tuenende kwa Roho wala hatutazitimiza tamaa za mwili. Anasema kwa nini? Anasema kwa sababu siku zote, siku zote mwili pambana na roho. Siku zote roho huwa iko radhi kuitenda kazi ya Mungu, lakini mwili huwa hauko tayari ndugu. Mwili huwa hauko tayari. Mwili huwa umebeba mambo ya ajabu sana. Lakini nisikilize ndugu, Biblia inasema haya mambo ya mwili ni tamaa dhidi ya mwili, ni tamaa dhidi ya roho. Na anasema siku zote huwa vinagombana, siku zote huwa vinakinzana. Leo Jumamosi ya leo, mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu anataka wewe na mimi tutangaze kwamba tamaa za miili yetu hii tunaenda kuzisulubisha pamoja na Kristo. Tunaenda kuzisulubisha pamoja na Kristo. Maana tusipofanya hivyo, hakika kuangamia tutaangamia. Kuna watu wanafikiri kwamba wanaweza wakacheza michezo na Mungu. Sikiliza, Mungu sio wa namna hiyo. Sio wa namna hiyo. Sio wa namna hiyo, mpendwa mwana wa Mungu. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa na utayari kumtumikia yeye, watakuwa na utayari kujidhabihu, watakuwa na utayari kujitoa mbele za Mungu. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari wao wafe ila Kristo aweze kuonekana mbele yao. Wao watu ambao watakuwa tayari kujidhabihu kwa ajili ya Bwana ili Mungu akaweze kuwatumia. Ninakwambia ndugu yangu na ndugu yangu, Mungu anaweza akakutumia hata wewe. Mungu anaweza kukutumia hata wewe. Lakini lazima turudi magotini, tukubali kuufisha mwili huu, kuufisha mwili huu, kuua mwili huu, mwili huu wenye asili ya dhambi. Kuna umuhimu wa kumaliza kabisa tamaa zilizoko kwenye miili yetu ili Mungu akaweze kututokea. Aweze kututokea huyu Mungu aliye hai. Anatamani kukutokea. Anatamani kututokea mpendo wangu. Lakini lazima tukubali kuusulubisha mwili, kuusulubisha mwili na mawazo yake na kila kitu kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu. Lazima tujifunze kuusulubisha mwili na kila kitu ndani ya maisha yetu. Ndipo tutakapoweza kumuona Bwana katika maisha yetu ya utumishi. Ndipo tutakapoweza kumuona Bwana katika maisha yetu ya kutembea na Bwana. Tunaweza tukamwona Bwana. Kwa ni juu yako mpendwa mwana Mungu, ni juu yangu mimi tena Jumamosi ya leo, ni juu yako mpendwa wangu, ya kwamba ukaweze kujitoa, ukajidhabihu kwa ajili ya kuusulubisha mwili huu, kwa ajili ya kuusulubisha mwili huu, kwa ajili ya kuusulubisha mwili huu, ili Kristo akaweze kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu ninamsihi sana aweze kukusaidia wewe ambaye hujafikia maamuzi. Siku ya jana kuna watu walikuwa wananitumia ujumbe wakiniambia, baba, sisi bado hatujajitoa kwa kumaanisha katika kumtumikia Mungu, ngoja tu tukafanye hiki na kile. Pendo mwana wa Mungu, sikiliza, tunapokuwa katika kanisa kwa habari ya kumtumikia Mungu, tunahitaji ile neema. Tunahitaji ile neema ya Mungu ya kuusulubisha mwili huu pamoja na mawazo yake, pamoja na mikakati yake. Ni muhimu sana tukaisulubisha miili, tukaisulubisha mbele ya Kristo, tukaisulubisha mbele ya Mungu, tukasulubisha miili hii ili tuweze kuitumikia kusudi la Mungu. Ndivyo ambavyo Paulo anawaambia watu wa Galatia, anawaambia enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili huu. Enendeni kwa Roho, enendeni kwa Roho, si kwa kimwili. Enendeni kwa Roho mpendwa. Lazima tuende kwa Roho, ndipo ambapo tutaweza kuwa na ushindi. Tusipoenenda kwa Roho, tusitegemee kuwa na ushindi. Miili yetu hii yenye asili ya dhambi, lazima tukubali kuiteketeza, kuisulubisha pale msalabani. Lazima tukubali kuisulubisha pale msalabani kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, ndipo tutakapoweza kumwona Mungu akituhudumia kwa namna ya kipekee. Jumamosi ya leo, yamkini kuna mtu anatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna mtu ambaye amekuwa akistruggle kwenye maisha yake ya wokovu na anatamani kabisa kumuona Mungu, anatamani kuona neema ya Mungu ikimsaidia katika wokovu, akasonge mbele, akaendelea kumtumikia Mungu. Kuna mtu anatamani kufanya hivi, anatamani kujitoa tena siku nzuri ya Jumamosi ya leo, na mimi niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako. Niko tayari mpendwa wangu kwenda kuomba kwa ajili yako. Natamani nikaombe kwa ajili yako ndugu. Ninatamani nikamwambia Baba kwa ajili yako, na kama upo weka mkono wako kifuani. Baba, kama wewe uishivyo, ninakutukuza kwanza kwa ajili ya mtoto wako huyu. Baba, ninamuinua mikononi mwako. Angalia moyo wake utayari asubuhi ya leo, Jumamosi hii nzuri. Angalia utayari alio nao. Anatamani kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo anatamani kuusulubisha mwili wake na roho yake na ufahamu wake ukapate kukutii wewe Mungu. Hivyo ninamuinua mikononi mwako sasa. Mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye unatamani kutengeneza na Bwana, unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatamani kumpokea Kristo leo, niko tayari kwenda kukusaidia. Niko tayari ndugu kwenda kukusaidia. Sikiliza, uhusiano wa wokovu ni mahusiano yako binafsi na Mungu, wala hata sio mahusiano yako na mimi, lakini ni mahusiano yako wewe na Mungu. Na hili ni jambo la muhimu sana ambalo ninatamani nikusaidie mpendwa wangu. Ninatamani nikusaidie asubuhi ya leo ukaweza kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninatamani ukampokee Kristo ndugu. Ninatamani ukampokee Bwana. Na kama uko tayari sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo neno lako limesema nami. Neno lako limesema nami Bwana. Ninaomba unihurumie. Baba, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninakukaribisha. Ninakukaribisha Bwana. Ninakukaribisha Mungu wa miungu. Ninakukaribisha Kristo. Karibu Bwana ndani ya maisha yangu, niweze kukutumikia siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Acha niombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Na yamkini kuna mtu ambaye ni mdhaifu, ni mgonjwa, anatamani Yesu aweze kumhudumia. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yuko tayari kukuhudumia pia wewe Jumamosi ya leo. Kwa namna yote ile, weka mkono wako kifuani. Baba, kwanza ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninakurudishia shukrani nyingi sana kwa ajili ya mtu huyu. Ninakurudishia shukrani Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu. Nami ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaona mbingu jinsi ambavyo zinafurahi kwa ajili ya askari huyu kuweza kuokoka.
Baba, ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukamtumie mtumishi wako huyu. Ninaomba ukampake mafuta mabichi. Ninaomba ukamjaze na Roho wako Mtakatifu. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukamtumie mjoli wako huyu. Nenda pamoja naye katika huduma ambayo umewekeza ndani yake. Nenda pamoja naye Bwana katika karama na huduma mbalimbali ambazo Bwana umewekeza ndani yake. Huduma ya kwanza ambayo ninatamani ichipuke ndani ya mtoto wako huyu ni huduma ya maombi. Nami ninamwombea roho ya neema na ya kuomba. Ninamwombea roho ya neema na ya kuomba. Bwana ikawe juu yake. Mungu wangu ikawe juu yake. Wewe ukapate kumfadhili Bwana, ukapate kumtia nguvu Mungu wa mbinguni. Nami ninamwombea mtoto wako huyu siku nzuri ya Jumamosi ya leo, tunapoenda kujidhabihu kutafuta uso wako. Baba, ninaomba ukasimame pamoja naye. Mungu wangu, ninaomba ukasimame pamoja naye. Baba, ninaomba ukasimame na watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Wape kusimama imara tena katika wokovu. Mpe kusimama imara tena katika wokovu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba nguvu zako Bwana zikapate kusitilika juu ya mjoli wako huyu, na ukamtumie Bwana. Wako watoto wako ambao ni wagonjwa, ni wadhaifu, wanatamani Baba kupokea uponyaji kutoka kwako, nami ninawadhabihu mikononi mwako Mungu wa neema yote. Ninaomba Baba ukapate kuwa pamoja nao. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kuwa na watoto wako hawa. Ninaomba Bwana ukapate kuwaponya. Ninaomba Mungu ukaimarishe mahusiano haya ambayo Roho Mtakatifu umeanza pamoja na watoto wako hawa. Ninaomba ukawaimarishe sasa. Achilia neema ya huduma, achilia neema ya karama mbalimbali zikachipuke ndani ya watoto wako, zikachipuke Mungu wa neema, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukawape kuwapa neema ya kuendelea kusonga mbele katika mapenzi yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Jumamosi ya leo. Ninaidhabihu mikononi mwako Mungu wa neema yote. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa jinsi ambavyo umeendelea kututumia, umeendelea kutusaidia, umeendelea Bwana wangu na Mungu wangu kuendelea kutuongoza katika pendo lako. Baba, ninakushukuru Mungu mwaminifu. Ninaomba neema yako Baba ikaendelea kuwa juu ya mtoto wako huyu, ukamponye kila udhaifu, ukamponye kila ugonjwa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukamponye mtoto wako. Ninaomba Mungu wangu ukapate kumponya Jehova kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Amekaa kwenye kitanda hiki kwa muda mrefu. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru mtoto huyu, ninaamuru katika jina la Yesu, ninaamuru katika jina la Yesu ukawe mzima. We mgonjwa ambaye unanisikiliza, pokea uponyaji wa Kristo, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwenye kila udhaifu, kwenye kila ugonjwa, kwenye kila fadhaa. Nami ninauliza neema ya nguvu yako Baba ikawe juu yetu, Mungu wangu ikawe juu yetu, na wewe Mungu ukapate kutufadhili kwa utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi leo. Tunajidhabihu mikononi mwako Baba, ninaomba uende pamoja nasi Baba, ninaomba ukatufunike Baba, ninaomba ukatujalie neema ya kuwa salama kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukapate kutuatamia. Tunaibariki Jumamosi ya leo pamoja na mambo yote tunaenda kuyafanya, tunaibariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa neema yote, ninakusihi sana, neema yako isimpungukie hata mmoja wetu. Tufadhili Mungu wetu mwaminifu katika matendo yako makuu yote ambayo unaenda kuturuhusu sisi kuyapitia katika siku ya leo. Mungu utukuzwe, Baba uinuliwe. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Baba ninaomba, amen. Amen. Mpendwa mwana Mungu, yamkini ukatamani tuombe pamoja nawe binafsi. Tamani tuombe na wewe binafsi. Namba zangu ni hizi: 06 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Ukiwa na jambo lolote la kunishirikisha, una jambo lolote yamkini kunipigia simu niombe nawe, una jambo lolote unataka tukusemeshe, ushauri, ninaomba unipigie simu kwa namba hiyo na tutaenda kukuhudumia kwa uaminifu kabisa wakati wowote. Nipigie kwa namba hiyo na tutaenda kukuhudumia. Mungu wangu aliye hai akubariki sana na ukawe na siku nzuri ya Jumamosi leo, ukafanikiwe katika mambo yote katika jina la Yesu. Amen.